Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Dodoma DUWASA na Sekretarieti ya Mkoa wa Dodoma wahakikishe mradi wa bwawa la maji la Farkwa uliopo kijiji cha Mombose wilayani Chemba mkoani Dodoma unaanza mapema. Akizungumza wakati alipotembelea eneo la mradi huo Novemba 21 mwaka 2020, Waziri Mkuu amesema idadi ya watu katika mkoa wa Dodoma imekuwa ikiongezeka kwa kasi, hivyo ni lazima kuwepo na chanzo cha maji cha uhakika.
Nataka tuanze hii kazi mapema kwa sababu tunahitaji maji mengi Dodoma. Tuna idadi kubwa ya wageni Dodoma, uwekezaji mkubwa, mahitaji ya maji ni makubwa sana. Kwa hiyo nimekuja nawe pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji hili lisimamiwe. Tunataka kazi hii ianze mapema. Kama tumeshalipa compensation zaidi ya bilioni 7 na zilizobaki fedha kidogo, naamini tumefikia hatua mzuri. Hatuwezi kuacha tena tukaendelea kuacha kuendelea. Huu mradi lazima tukamilishe. Kwa hiyo nimeona eneo, maelezo nimeyapata na kujiridhisha ilikuwa ni muhimu kwa sababu ile niliyoisema Mheshimiwa Rais ameitamka mara kadhaa, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza kwamba mradi huu unatekelezwa. Kwa hiyo tunahitaji tuutekeleze ili tuweze kufikia hatua ambayo tunahitaji kwa sasa.
Akizungumzia kuhusu fidia za wakazi watakaoguswa na mradi huo, Waziri Mkuu amesema kuwa waliolipwa fidia ni asilimia 91, kwamba kila anayedai atalipwa kwa sababu fedha zipo na hakuna hata mmoja atakayedhulumiwa. Aidha, Waziri Mkuu amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa serikali itasimamia ipasavyo ujenzi wa miundombinu ya huduma za kijamii ikiwemo shule, huduma za afya katika eneo lililotengwa kabla ya kuwahamisha, na takriban shilingi milioni 600 zimetengwa kwa ajili ya shughuli hiyo.
Kule mliko nataka tuimarishe huduma za jamii, shule, zahanati, tupeleke na umeme na yale maeneo muhimu yote, kwa sababu hata shule yetu ya Mombose, shule yetu ya Mombose nayo pia itakuwa eneo la maji. Kwa lazima tujenge shule pale ili watoto hawa wahame shuleni waende shuleni, ndipo tuanze kuiondoa shule. Hatuondoi kwanza kabla hatujajenga shule. Hiyo ni kazi ndogo na mbunge naamini atasimamia. Tuanze kujenga kwa haraka sana, tutashirikisha wananchi, kila ambacho tutakuwa nacho tutakileta, tujenge madarasa kulingana na idadi yao. Kama kulikuwa na nyumba mwalimu, tujenge na nyumba mwalimu. Tukishakamilisha ndio tunaondoa, na huko mradi tunaendelea kujenga. Kwa hiyo hilo halina mashaka. Serikali itafanya vizuri katika hili, na sisi wasimamizi kwa maelekezo tuliopata na rais wetu Daktari John Pombe Magufuli tutasimamia kila mmoja kuanzia fidia, uimarishaji wa miundombinu na huduma nyingine muhimu ambazo mlikuwa nazo kwenye eneo hili la zamani, lakini nazo zipatikane kwenye eneo jipya.
Pia Waziri Mkuu amemwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Mhandisi Anton Sanga ahakikishe wananchi wa eneo hilo wanapewa kipaumbele katika ajira pindi mradi huo utakapoanza kutekelezwa.
Na naomba sana Katibu Mkuu, ajira za ujenzi wa huo ukuta, hawa hawawezi kushindwa kukunja nondo, hawa hawawezi kushindwa kubeba zege kutoka hapa mpaka pale, hawawezi kushindwa kubeba changa kokoto. Kazi hizo zote zifanywe na hawa, ili fedha hiyo milioni 900 hiyo angalau nusu mpaka robo tatu ibaki hapa hapa Farkwa kwa wananchi. Ndio faida ya kuwa na miradi mikubwa kwenye maeneo yetu, tunatengeneza fursa za ajira. Kwa hiyo jipangeni, wakina mama, wazee, vijana. Kazi za hapa wala hazihitaji kuwa na digrii. Za digrii ziko chache, katibu mkuu ataleta wenye madigrii hao, sisi tupate kazi zetu, si ndio jamani? Kwa hiyo tujipange vizuri, na tutakapoanza mwe kwenye zile ajira za kila siku, na huyo mkandarasi aambiwe kwamba ajira first, number 1, hao wenyeji.
Akitoa maelezo mbele ya Waziri Mkuu kuhusu faida nyingine za mradi huo pindi utakapokamilika, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Sanga amesema bwawa hilo litawezesha wananchi kupata maji ya kutosha kwa ajili ya shughuli za kilimo na ufugaji.
Eneo hili wananchi watanufaikaje?
Kwanza watapata maji, hilo la kwanza, lakini la pili pia ile mifugo yao na kilimo cha ukanda huu wote pia utakuwa ni manufaa kwao, sababu mwaka mzima watakuwa wanapata yale maji.
Watapata maji. Sawa.